Naitwa Mr. Hassan maarufu kama Mr. Salasala.
Mr. Salasala, pole sana kwa msiba ndugu yangu.
Ya, asante sana.
Wewe natumaini ndio rafiki yake.
Yeah, of course, kwa sababu yule ni icon, hawezi akawa na rafiki mmoja, lazima atakuwa na marafiki wengi zaidi. Kwa hiyo na mimi ni mmoja wapo kati ya watu wake wa karibu. Yeah.
Wewe ndugu yangu unamzungumziaje au unazungumziaje kuhusiana na taarifa ambazo ulipokeaje taarifa kusikia bwana King Zilla amefariki?
Okay, kwanza first nilipokea taarifa saa 11 usiku, alinitumia kuna rafiki yetu mmoja anaitwa Sharif. Katika kunitumia ile taarifa sikuamini cha kwanza, kwa sababu kama tunavyojua hapa katikati Zilla alipotea kidogo. Sasa nikaweka na mindset kwamba au hii itakuwa ni kiki ili imboost, lakini kwa kuwa mimi nina namba yake nikampigia, lakini ikapokelewa simu, nikawa na faraja, lakini ikaja sauti ya kike. Nikauliza kuna taarifa hizi na hizi na hizi, nikaambiwa ndio, ni kweli. Ni kweli kama tunavyojua sasa hivi dunia ni kama kijiji. Nikaingia kwenye Instagram, mtu wa kwanza kumuona ni Dully Sykes, nikaona ameposti vile, nikaanza kuangalia na wasanii wengine wengine. Asubuhi sasa ndio ikabidi niende sasa asubuhi msibani, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Katika wasanii tuwe tuna ushirikiano na umoja, na ninaposema ushirikiano na umoja, kuna msanii mmoja anaitwa Bob Marley aliwahi kutoa situation yake, quote yake fulani, akasema it seems like when you are coming up something are happen to bring you back down. Wakati ambapo unakuja kutoboa vinakuja vitu fulani vinakukwamisha. Yeah. Naposema tuwe na upendo, wasanii tunaona sasa hivi watu Zilla anapostiwa sana yani. Lakini mwanzo tulikuwa hatuoni hayo, yani tulikuwa tunaona wachache.
Wewe unafikiri tatizo ni kubwa ni nini ya sasa hivi?
Tatizo naweza nikasema ni mfumo na baadhi ya media, sipendi niseme media gani media gani, hapana, lakini niseme media tujaribu kutenda haki, tusijaribu kumtengeneza fulani aje amuue fulani, hiyo inakuwa si nzuri.
Wewe unafikiri media gani ambazo zinafanya kwamba kumtengeneza fulani, kumuua fulani afu kumkuza fulani?
Hapana, kwa sababu unasema no research no right to speak, ila lisemalo lipo na kama halipo laja, kwa sababu unakuja actually nitolee mfano, mtu anakubalika zaidi, baada ya kukubalika zaidi mnamtumia huyo msanii, baada ya kumtumia zaidi mnafaidika, baada ya kufaidika, lakini unaona hapana, mtu ambaye anaona hapa mbona kama naminywa, anapodai maslahi yake anaonekana hapana, huyu kupe. Kwa hiyo
Kwa hiyo ili swala la kudai maslahi kwa upande wa marehemu lilikuwaje kwa kudai maslahi yake kuhakikisha kwamba asiweze kunyongwa?
Hiyo inajulikana wazi, japo kuna wakubwa wenzangu watazungumzia zaidi, ila inajulikana wazi kwa sababu Godzilla alikuwa ni msanii mkubwa sana, lakini katikati hapa tukaona kimya, akawa anatafuta airtime nini. Ndio maana kama utafuatilia wasanii wengine kama interview ya dadangu Shilole na interview ya Mwijaku, ya interview ya Lady Jaydee, akasema kwamba inatupasa sisi wasanii tuposti wasanii kabla hawajafa, tuwasapoti, tucomment kwenye nani zao, tushirikiane nao, na si kuona kwamba mtu akishafariki ndio una, hapana.
Wewe unaniambia kwamba baada ya King Zilla kufariki ndio amepata airtime imekuwa kubwa tofauti na ilivyokuwa hai.
Actually 100%, kwa sababu sasa hivi ni nyimbo zake ndo zinapigwa tofauti na zamani. Mitandao ndo imeshachafuka. Golden Jacob Mbunda amefariki, kila mtu anaposti, yani kana kwamba ni mtu wangu wa dhati kabisa. Ndio maana nasema nakubaliana na kauli ya dadangu Shilole, anakuambia wasanii waache unafiki. Hilo nitazungumza tena kwa sauti kubwa, wasanii waache unafiki, kwa sababu wakati mtu anapokuwa hayupo, watu kama wanaonyesha vitu ambavyo yani
Lakini ili swala si tumeona wasanii wengi wamefariki na watu wamezidi kuposti vitu na watu wameweza kuzungumzia kwamba watu waache unafiki. Lakini tabia mbona imezidi kuendelea, yani kwamba watu wanasikia lakini hawezi kutendea kazi hayo maswala.
Unajua katika hili game kuna kuwa tayari kuna papa yupo juu.
Kwa hiyo huyu papa ndo ana manipulate watu wote chini. Kwa hiyo unapokuwa unatikisa hata kibiriti chako kule, akishajua hapa anaona hapana, acha nimtulize. Lakini katika kumtuliza mbaya zaidi, na wengine wanaambiwa tayari ukiingia katika mfumo, yani ukishirikiana na huyo hatupigi nyimbo zako, hatushirikiani na wewe. Ndio maana unakuta watu wengi wanaogopa na uoga unakuwa ni mkubwa zaidi.
Nakumbuka maneno ya mwisho ambayo mlizungumza naye marehemu yalikuwa ni yapi labda?
Kikubwa zaidi ambacho alichoniambia katika unachofanya kitu, deal katika mambo manne: your focus, concentration, mentality, work hard. Sasa hii work hard ndo aliniambia kabisa kwa upana zaidi. Akasema kwamba sasa hivi, of course mimi nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Watu wengi sana wana baada ya kumaliza, kwa kuwa yeye ana degree anaamua a relax. Sasa akaniambia kwa kuwa hiyo hiyo degree yako sasa ndiyo itakuja sasa kuonyesha matunda baadaye. Kwa hiyo kazana na kitu ambacho unachoamini. Yeah, kwa hiyo kikubwa niseme tu kwamba kaniachia pengo, na sio mimi, katuachia Tanzania nzima pengo. Kwa sababu pengo la kwanza kingine, mimi ni mtu wa mziki, hasa hip hop. Na tukizungumzia hip hop kwa Tanzania hii, tukizungumzia kwa freestyle, baada ya Mangwea ni Godzilla, baada ya Godzilla naweza nikasema ni Nikki Mbishi. Baada
Kwa nini unasema Godzilla?
kwa sababu katika tunapozungumzia freestyle manake ni mitindo huru, na mitindo huru inatakiwa uimbe actually you do watch on what you think to do, na si nyimbo yako. Lakini watu wengi sana freestyle wanatumia nyimbo zao, lakini Zilla alikuwa na uwezo, akiona kitu hapo hapo anaanza kukichambua, anafanya freestyle kulingana na kitu ambacho alichokiona.